Leo ni siku ya kisirani duniani. Kwa hiyo maswala au watu wote wenye visirani leo ndo siku yao.
Leo ni
Na kuna matukio mengi ya visirani yamewahi kutokea, na haya matukio yakamfanya mtu anaitwa bwana, huyu jamaa kanipotea, anaitwa nani huyu? Okay, kuna mtu mmoja aliamua kutengeneza siku hii ya kisirani na inafahamika duniani, watu wenye visirani leo wanasherehekea. Leo pia kulitokea tukio la kupotea kwa aliyekuwa waziri mkuu wa Australia na msako wake mkubwa ulifanyika pasipo kumpata. Tukio hili lilitokea mwaka 1977. Huyu anaitwa Bwana Harold Holt ambaye alikuwa anaogelea kwenye fukwe za Cheviot pale. Sasa Bwana Harold akazama. Unajua ile watu wanaona mtu labda anazama, anachomoza, anazama, anachomoza. Walinzi wake wanamwangalia, wanaendelea na mambo yao. Baadaye kuna mtu amezama, imepita dakika 5, dakika 10, hajitokezi.
Kajua.
Wakaanza kumtafuta. Unaambiwa yalikuja majeshi ya anga, majeshi ya majini, wananchi wa kujitolea, majeshi ya kawaida, polisi, mgambo na kila mtu unayemjua kutafuta.
Wanakuja kumtafuta.
Lakini mpaka tunavyozungumza leo, tangu mwaka 1967 hakupatikana. Naomba niseme na jambo moja ambalo ni muhimu kwa taifa letu. Tarehe kama ya leo, pia alizaliwa mtu muhimu kwenye taifa letu, ameacha alama, na kimsingi mtu huyu pia kwenye sekta ya madini naye aliweka alama ya kipekee.
Okay.
Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa John Joseph Pombe Magufuli, aliyekuwa rais wa awamu ya tano au rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye aliongoza taifa letu kwa miaka takribani 5 na nusu hivi, tangu apate dhamana hiyo kwa wananchi.
No. Wa Jamhuri.
Leo pia ni kumbukizi ya kuzaliwa kijana anayetumika kutengeneza maudhui Tanzania, anafahamika kama Kendrick Mabula. Kwa hiyo hongera sana kwa wale wote ambao wamezaliwa leo.
Birthday yake leo.